Migogoro. Hatutegemei viongozi ambao wao ndio wachochezi wa migogoro, wao ndio wanaohamasisha kugoma, wao ndio wanasema mimi hata alivyoongea simuelewi. Sasa kama wewe hujaelewa, unaendaje kuongoza watu? Kiongozi lazima aone namna na njia ya kutatua mgogoro, hata kama anaweza akawa hana ufahamu wa kutosha, atafute njia, amuulize Mungu, apate ushauri kutoka mahali pengine kwamba nawezaje kulitatua hili. Asiwe sababu ya kusababisha migogoro. Wewe uko mahali umewekwa kwa ajili ya kusaidia kutatua migogoro. Lakini jambo jingine hapa, kiongozi yeye asiwe ndiyo mgogoro. Kuna mtu kusababisha mgogoro, alafu kuna mwingine yeye ndiyo mgogoro. Ni hatari sana. Yaani wewe ukiwa mgogoro, afadhali anayesababisha anaweza kasaidiwa kutatua kuliko yule ambaye ni mgogoro. Ni tatizo kubwa sana kwenye uongozi. Kwa hiyo kanisa la kwanza lilipoona ongezeko, tunajua ya kwamba katika uongozi kundi litakuwa linaongezeka, watu watakuwa wanaongezeka, wanawake wanaongezeka, kwenye kanisa la mahali ulipo watakuwa wanaongezeka. Kwa kadiri wanavyoongezeka, kila mmoja na mtizamo wake. Kuna mwingine hakubaliani na wewe kabisa katika kile unachokizungumza, hata kama Mungu amekuita, hakubaliani na wewe. Utaleta maono, utaleta mpango, hata inawezekana katikati ya viongozi mnaanza kupingana wenyewe. Hiyo ni hatari sana. Kwenye uongozi tuna kiongozi wa juu, tuna kiongozi anayefuata na tuna viongozi wanaosaidia. Kwenye nafasi za uongozi, katika nafasi za mwenyekiti, katibu, wasaidizi na wajumbe na mhasibu. Kwenye uongozi, msemaji wa kwanza na wa mwisho huwa ni mwenyekiti. Mwenyekiti ndiye anatoa mwongozo, lakini mtendaji na mwajibikaji wa kufuatilia na kusimamia mambo ni katibu. Katibu huwa sio msemaji na mwamuzi. Lazima katibu asikie kutoka kwa mwenyekiti, washauriane, alafu kisha mwenyekiti akitoa tangazo na maelekezo, katibu anasimamia. Lakini usimamizi huo anasimamia kwa kitu ambacho tayari ndani pamoja na mwenyekiti wote wanalifahamu jambo hilo. Hafahamu mtu mmoja. Kamwe usije ukaendesha kwenye uongozi, ninyi mnaochaguliwa na ninyi mliochaguliwa, ukaendesha mambo kwa kujishauri mwenyewe. Yaani ukawa na wazo lako ukaja kulitangaza kabla hamjafanya mawasiliano na uongozi wako.